Mheshimiwa Rais katika moja ya mikutano yake amewahi kusisitiza kwamba utumishi wa umma una dhamana kubwa mbili. Moja, kwamba unakwenda kufanya jambo katika mazingira ambayo sio kwenu, ili wale wanaowafanyia jambo wapate kukubali kwamba wapa tumeletewa mtu wa maana. Sababu utumishi wa umma huu, ndugu zangu, leo unaweza ukawa Chalinze, kesho ukajikuta kwa Kigoma, unaweza ukawa Kigoma, kesho ukajikuta kwa Kilimanjaro, unaweza kwa Kilimanjaro, kesho ukajikuta kwa Mbeya. Ndio utumishi wa umma. Na ndio wakati mwingine, ndugu mkurugenzi na mwenyekiti wangu wa halmashauri, tunapata tabu sana pale ambapo kule ofisini kwetu tunawachukua vijana tunawapangia mazingira ya kazi, alafu wazazi wanatupigia sana simu. Nitumie nafasi hii ndugu zangu kuwaomba sana wazazi kwamba siku zote ukianza polini utaishia mjini, ndio kazi za umma zilivyo. Lakini ukianza mjini, kwa maana kwa mfano wale ambao wanapenda sana Dar es Salaam, ukianza Dar es Salaam ujue safari yako kuishia itakuishia huko mbali na Dar es Salaam. Sasa hili jambo ni jambo muhimu sana watu mkalielewa, na ndio nataka nitumie nafasi hii kuzungumza na wazazi wenzangu, wazazi wangu, tuwaache watoto wakajifunze kazi. Tukiwafanya watoto wetu hawa kwamba ni mayai tunataka kukaa nayo, maana siku hizi kuna kikaa na hivi mtoto amepelekwa Kigoma, utasikia bwana mzazi wangu anaumwa. Mzazi gani haumwi? Maana kama una mzazi katika umri wetu sisi alafu haumwi, umshukuru Mungu sana. Wanaona kwamba yeye ajira yake anatakiwa kae Chalinze, alafu kuna mtu mwingine anatakiwa kae Mbeya na huko Sumbawanga na Kigoma na maeneo mengineyo. Nikuombeni sana wazee wenzangu, wazazi wangu, jamani, hizi ajira watu wanazitafuta. Mtoto wako anapopelekwa huko Mbeya ukakuona mbali, jua kabisa kwamba baada ya muda fulani atakuja wapi? Hapo Dar es Salaam unapopataka.